Nikukaribishe kwenye uwanja wa Nyankumbu hapa ambapo hali ya hewa ni nyuzi joto 28, upepo ukikimbia kwa kilomita 11 kwa saa. Hakuna kabisa uwezekano wa kunyesha mvua kwa maana ni 0% hapa kwenye mji wa Geita, mkoani Geita. Zamani ilikuwa ni sehemu tu ya mkoa wa Mwanza, lakini sasa ni mkoa rasmi na hapa ndiyo makao makuu ya mkoa wa Geita mjini Geita. Vile vile ni Geita Gold wakicheza na Mwadui kwenye uwanja wa Nyankumbu Girls Secondary hapa Geita. Moja kati ya mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu na mashabiki walio wengi kutokana na yale yaliyozungumzwa na kutokea siku ya jana. Kwa hiyo bila shaka watu wengi watakuwa wakifuatilia mtanange huu kujua ni nini haswa, ipi mbivu, ipi mbichi, ipi chuya, upi mchele, kuweza kutambua kwa dakika 90 zote kwamba nani ni nani. Kamisa wa mchezo wa leo kutoka kule Mwanza, huyu ni Kevin Chela akiongoza waamuzi wa leo hii, Jones Yarukia, moja kati ya waamuzi wakubwa wenye heshima hapa Tanzania, pamoja na Grace Wamara, wote hawa wanatoka kule mkoani Kagera. Arnold Bugado yeye kutoka Singida atakuwa ni line 2 na Mr. Tall Ali Simba atakuwa pale mezani. Timu zote mbili zikiingia kwa ajili ya kuhakikisha tu kwamba taratibu kadha wa kadha zinafuata. Hawa ni Mwadui, jezi zao zimezoeleka hivyo. Lakini hawa ni Geita, kijana goalkeeper akiwa tayari kwa ajili ya kuitumikia timu yake ya Geita Gold, anaitwa Khomeini Abubakar, moja kati ya magolikipa ambao alifanya vizuri kwenye ligi daraja la kwanza na bila shaka ana hamu ya kupanda ligi kuu. Wakati upande wa Geita ni Musa George Mbisa anaendelea kukaa langoni, moja ya magolikipa ambao alifanya vizuri kwenye mchezo wa mwisho wa ligi kuu dhidi ya timu ya Ndanda kwenye uwanja wa Nangwanda sijaona mkoani Mtwara. Bila shaka na leo itakuwa hivi, akimalizia Abdalla Omar Seseme, moja ya midfield vijana ambao wanafanya vizuri kwenye eneo la katikati, leo akicheza kiungo cha chini kidogo ukabaji, pengine kuweka mambo sawa sawa. Geita Gold kwenye jezi zao hizi inaonekana leo wamebadilisha kidogo, lakini si sana kwa zile ambazo tumeshazizoea kwa sisi ambao tunafuatilia ligi daraja la kwanza, na maana na pia wana jezi nyeupe na blue, na hiyo nadhani ni jezi yao nyingine. Kwa hiyo kuweka tu kusiwe na mfanano kwa namna moja ama nyingine kwenye wachezaji ambao watakuwa ndani ya dimba lile. Kikosi cha Geita Gold ambacho kinaonekana ni Khomeini Bakari akiwa langoni na kule mbele Baraka Ali na John Elia ambao ni mmoja kati ya wachezaji wanaoonyesha ufungaji mzuri wakiwa wameanza hapo kwenye lango, na hao ndio vijana wa Geita ambao wanaonyesha kwamba wana uchu wa kuweza kupanda ligi kuu. Kamisa wa mchezo huu wa leo kutoka Mwanza, Kevin Chela akiwa na waamuzi Jenisi Aruki ambaye atakuwa katikati kutoka Kagera na line 1 ni Grace Wamara na Arnold Bugado kutoka Singida, yeye atakuwa kule pembeni. Lakini kwa upande wa pili kikosi cha Mwadui chenyewe, Musa Mbisa akiendelea kukaa langoni, Idi Mfaume Mobi ambaye huwa anacheza kiungo mkabaji leo karudi chini kumaliza pale center half, anafyagia yeye, alafu Abdallah Seseme naye kashuka chini kama kiungo mkabaji kule mbele. Salim Aye ambaye alimaliza na magoli ya kumtosha tu kwenye ligi kuu 18, alimaliza na magoli 18 akiwa amepitwa magoli kadhaa tu na Meddie Kagere. Yes, jezi nambari 15 kipande cha mtu ambaye mara nyingi huwa anacheza eneo la kati la ulinzi, Yusuf Mgeta maarufu sana. Huu ni Hassan Banyai, mmoja kati ya mamasta wa kupandisha timu kutoka ligi daraja la kwanza kwenda ligi kuu. Ali Bizimungu yuko na Abibu Kondo, Abibu Kombo kuhakikisha tu kwamba mambo yote yanakwenda sawa sawa. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza ndo zinaanza kwenye uwanja wa Nyankumbu mjini Geita, mkoani Geita hapa. Geita Gold wakicheza na Mwadui. Hii kama ni vita basi ni vita ya madini, na kama vita ni ya madini unaweza kusema ni kati ya madini ya dhahabu dhidi ya almasi. Mimi ni Pascal Kabombe, karibu sana, twende sambamba kwa dakika zote 90. Tangu Geita ile kina Matola ile mejezwa ndani kule, nafasi ile kwa Geita, nini anaiweka pembeni huko kwa Mwaibindi, Mwaibindi goal kick. Command. Mashabiki wapo wa Geita. Wale wa Selaf chini kapiga ndala, mwingine tena ndo hivyo soksi mguu mmoja, alimradi burudani tu. Na maisha yanaendelea, washikaji hawana. Dedit damu kaitumbukiza ndani kule, nafasi ile tafanya nini? Fabian anaingiza ndani kule, lakini anakaa uzuri, anatoka nje. Yusuf Mgeta, kona kona, anapiga Geita. Mwadui Dallas Seseme ingiza ndani kule, wanaondosha Geita.
Peleka Deusdedit. Cheza ndivyo sivyo Mwadui. Wanaonekana wako vizuri sana Geita kwa kupitia kule. Japo umaliziaji ndio umekuwa si mzuri. Pigwa ndefu ndani kumtafuta Salim Aye. Kaa uzuri golikipa. Anaonekana mara chache tu kwenye matukio muhimu. Namna teke lilivyorushwa lile la Idi Mfaume Mobi lilikuwa lina namna isiwe foul. Onekana mmoja wapo atapiga. Ametoa nje Hassan Mkota. Ni wanafunzi. Kumbuka si wanafunzi tu wa Nyankumbu Girls ambao wako hapa, lakini pia kuna wanafunzi wengine hapa kwa sababu michuano ile tegeana tegeana pale Geita. Kisigino maridadi sana, Deus anaichomeka ndani kule, ameingia ndani kule lakini anatoa nje Kichiba. Wameanza kona fupi, Deus ndani huku. Gawaza anaitumbukiza ndani kule, namna gani? Bado nafasi nyingine tena, anaondosha Idi Mfaume Mobi. Sikia Mwaibindi tu najua Maden Mbeya. Na ametokea Mbeya City pia. Jaza ndefu ndani kule, tafanya nini? Baraka Ali. Kona. Sadiki Gawaza tumbukiza ndefu ndani kule. Kona nyingine. Utoa nje Idi Mfaume Mobi katika harakati za kuokoa. Bado inaendelea kuwa ni ufalme wa Sadiki Gawaza kupiga kona ile. Ulinzi kwa umeimarishwa kweli kweli. Gawaza anaitumbukiza ndani kule. Goalkeeper alikuwa anapishana na mpira ule. Haikuwa bahati tu. Ndosha Mobi. Chota Dala Seseme anaipiga mbele kule kumtafuta Salim Aye. Ameukamata Salim Aye, anaingia nao ndani. Salim Aye piga nyavu za uani. Namba huko ni uani, mbele ni huku. Goal kick Khomeini Abubakar, Yusuf Mgeta na Jamini Matogolo. Mwaibindi na bila hata kuongeza sekunde, dakika 45 zikimalizika, kipenga cha mwamuzi Jenesia Rukia kikiashiria sasa ni mapumziko, kwamba wakati huu ni mapumziko, timu zote mbili zikienda mapumziko, lakini Geita wakijikusanya kwanza kujiweka sawasawa kabla ya kurejea kwa kipindi cha pili, tukishuhudia kabumbu la nguvu la kukamiana hapa na pale. Lakini takwimu kwa dakika 45, mashuti yalolenga lango hakuna ambayo alionekana goalkeeper imemface mpaka sasa, yalikwenda nje akiwa ni 4-1, ambao kona zikiwa ni 4 kwa Geita na 2 kwa Mwadui, foul ikiwa ni 4 kwa 15 wakizicheza Mwadui, kuotea ikiwa ni mara 3 kwa mara 3, hakuna kadi yoyote, si nyekundu wala njano. Umiliki wa mpira ukionekana Geita wamekaa zaidi na mpira kwa zaidi ya asilimia hizo 75, kwa maana wamepata 76 kwa 24. Geita Gold 0, Mwadui 0. Mchezo wa kwanza kati ya ile miwili ya kutafuta yule ambaye aidha anarudi ligi kuu au anapanda ligi kuu. Maana kuna mtu hapa aidha anabaki ligi kuu au anapanda ligi kuu. Mshindi hapa aidha anabaki ligi kuu au anapanda ligi kuu. Na si kwa mchezo huu mmoja, lakini hapana, ni mpaka mchezo wa marejeano ambao utachezwa kule Mwadui. Wanafanya mabadiliko, inaonekana Arshi anaingia, Leonard Bok Ernest amekwenda kwenye bench, kiungo ile, na nafasi yake sasa. Kabumbu liko limeanza kipindi hiki cha pili karibu, wakati huu akianza Mwadui kusukumiza ngozi lile pembezoni kule Salim Aye, lakini wanaondosha Geita.
Mimi ni ndugu yako Mtanzania mwenzako mwana Afrika Mashariki under 20 wa kudumu. Wakati huu tutaenda kwenye ile top 8 ama robo finali. Geita Gold wakicheza na Mwadui uwanja wa Nyankumbu jijini Geita. Bado papatu papatu kwenye lango la timu ya Mwadui. Mebatuliwa ile. La haula, George Chota badala kunyoosha yakauchota. Haya, naambiwa atoe kile ambacho anacho kwenye masikio yake. Baraka Jerome anakwenda kuchukua nafasi ile. Imetoka kijana John Elias na Jerome akionekana kuingia. Ndosha Yusuf Mgeta. Inatangulizwa ndefu mbele kule. Jaribu shuti la siti, nafasi ile namna gani anapishana nao mpira ule. Yeye mwenyewe haamini kama amepishana na mpira ule, lakini ndio ishatokea, hakuna namna yoyote. Hassan Mkota na mwafunga milango. Haya, imetangulizwa mbele kule kwa Matogolo, atafanya nini? Tumbukiza ndani kule, nafasi ile namna gani? Tik-tak inakataa. Idi Mfaume Mobi anagangamara, anaondosha kabumbu lile na filimbi imesikika. Martin Kazila. Kazila anautumbukiza huko huko nakotakiwa kutumbukia. Gonga kichwa kile bado. Jackson Katanga kautoa nje, ni kona. Frank John anaambiwa angalia bwana. Huku Geita kona inahesabiwa kama penati hivi wanaposhangilia, wacha we. Haya, kona hiyo Baraka Ideus ile ingiza ndani kule na nyaka uzuri goalkeeper Musa George Mbisa. Ye mwenyewe watu wanaposhangilia kona anajikutanisha kutabasamu tu, anaufyagia. Salmo ye Otu Joseph anacheza 1-2 ile, lakini Mgeta kama ametoa assist hivi. Salmo ye kazi ndio ujanja anautoa Jonathan Mwaibindi. Almanusura liwe lingine hapa. Miraji Maka tumbukiza ndefu ndani kule, bado anazagazaga tayari, filimbi imelia, kabumbu liende Mwadui. Nikazila Sadiki Gawaza mbele kule, sasa wanatafuta chochote kitu. Kanyoro, Kanyoro babatiza bado, Kanyoro nawekewa Rumunda tena, bado Gawaza anaitumbukiza ndani kule, Gawaza unarudishwa tena na Matogolo. Kanyoro naondosha Idi Mfaume Mobi. Mwaibindi, Idi Mfaume Mobi kitambaa kivaa bahati mbaya. Martin Kazila, mpira unacheza upande mmoja kwa muda mrefu, pigwa ndefu tena nyingine kule, bado nafasi ile wanakosana wenyewe kwa wenyewe, namna gani pale wameshindwa kuambiana. Geita hili wajilaumu wenyewe. Gawaza karudishiwa tena Sadiki Gawaza anaitumbukiza mule mule na nyaka goalkeeper Musa George Mbisa. Na dakika 90 zimemalizika mchezo wa kwanza wa playoff kati ya Geita Gold na Mwadui kimalizika hivyo, ulinzi ukiimarishwa ndani ya uwanja kuhakikisha kwamba kuna mashabiki wanaoingia uwanjani. Goalkeeper Musa George Mbisa akishukuru nyavu zake hazijatikisika. Fair play ikionekana kwa wachezaji kupeana mikono kwa pande zote mbili, waamuzi wakipewa mkono na wachezaji wa timu zote. Daktari Shija huyu, daktari wa Mwadui, amewakumbatia mpaka waamuzi. Bila shaka hakutegemea, alitegemea pengine mambo yangekuwa tofauti sana. Idi Mfaume Mobi naye akitabasamu kusalimiana na waamuzi. Huwa haitokei sana timu zote mbili wamfurahie mwamuzi, ni mara chache sana, lakini leo imetokea. Ahmedi mwenzetu, watu Sururu wa watu wengi kweli kweli wanaonekana sasa wakirudi majumbani mwao. Naambiwa kuna watu wametoka kule Buseresere, Katoro, kwa ajili ya mechi hii tu, na sasa wanarejea kuwahi daladala za kwenda si mbali sana kutoka hapa, japo watu wengi walifikiri Buseresere ni timu iko Geita. Kuna eneo linaitwa Buseresere na kuna timu inaitwa Buseresere. Lakini watu walijitokeza kwa wingi sana leo hii kama ilivyokuwa jana, japo leo wameongezeka wengi zaidi, na jambo lilopelekea watu wengi kujaa zaidi na kuongeza hamasa ya mchezo mara baada ya uongozi mamlaka za juu kumalizana na kuweka mambo sawa sawa. Ahmed Ali yu tayari kwa ajili ya mahojiano.
Kutoka uwanja wa Nyankumbu, mabao ni bila bila, Mwadui 0 Geita 0. Ni mechi ya playoff ya kuwania kupanda ligi kuu soka Tanzania bara. Niko na kocha wa Mwadui Ali Bizimungu. Coach Ali, sare hii ina maana gani kwako?
Sare hii sio mbaya, ni nzuri juu kwanza tulikuwa ugenini na uwanja ukuwa rafiki, kwa hiyo uwanja umetushinda na ikabidi tuchange tactics yetu, ikabidi tufanye kitu gani, tulazimishe tugeuze mchezo, tucheze mchezo wenye hatuzoei. Sisi hatuzoei kucheza mpira kupiga kwa mbele, lakini imebidi juu tusifanye makosa mbele ya goli yetu, ikabidi tupige mpira kwa mbele, tufanye mpira kwa mbele, na unaona kama tumepata shida wachezaji mpaka tuwacheza tuko nusu kama dakika 15.
Ulionekana kama plani yako ya kwanza ni kuzuia zaidi.
Sio plani ya kuziwia, uwanja ndio umesababisha tunaziwia. Juu imefika kipindi kenye inaonekana kama kweli kujenga mchezo ni vigumu sana. Ikabidi tufanye kitu kingine, tulazimishe kucheza mpira kwa mbele ili tujaribu kutafuta goli, lakini kwa kuchezea mbele kwa opponent bila kuchezea kwetu nyumbani.
Tarehe 8 Mwadui Complex, mechi ya marudiano, tunaingiaje?
Nikizani tuko nyumbani, hakuna mambo mengine, ni kutafuta goli mapema na kufunga goli mapema juu tuwatoke kwenye mchezo na tubaki kwenye ligi. Na plan yetu ya kwanza imekubali kwa tusifunge goli hapa ugenini, na hatukufunga goli, ndio kusema kama tuna bahati nyingi sana kufunga mechi nyumbani, hata goli moja inatosha nyumbani.
Asante sana. Huyo ni kocha Ali Bizimungu, kocha wa Mwadui FC. Na sasa nazungumza na kocha wa Geita Gold FC, Hassan Banyai. Hassan Banyai, umecheza mpira, umeshambulia muda wote, lakini bila bila.
Ni matokeo ya mchezo. Kwa leo tunamshukuru Mungu. Vijana wamefanya kazi nzuri na Mwadui walikuja wakatufikiri labda sisi ni timu labda mbovu, wakajua labda sisi huwa tunabebwa, lakini nawashukuru vijana wamefanya kazi nzuri, isipokuwa hatukuweza kutengeneza, tupata kutengeneza nafasi hizi zilikuwa chache za kufunga. Kwa hiyo tumetengeneza nafasi chache. Of course mechi leo imeisha sare, na nawapongeza sana wachezaji wangu, wamefanya kazi nzuri, wamefanya kile nilichoagiza. Na nafikiri wameonyesha kwamba kuna kitu fulani ambacho kipo mbele, lakini kikubwa tumetoka sare nyumbani, lakini bado tunaweza kwenda kushinda nje. Sisi mechi zetu nyingi za ligi tumeshinda nje nyumbani kwetu. Mechi za hapa zinakuwa sare, lakini tumeshinda mechi chache. Kwa hiyo bado tunaenda Mwadui, bado tuna nafasi ya kushinda. Sisi tuna uwezo wa kushinda mechi nje. Kama mechi itakuwa hivi iko fair kama ilivyokuwa leo, tukienda kwao bado sisi hatuna kwao. Wao tutashinda kwao 11 siku 11 kiwanjani. Tunawaheshimu, lakini tunajua kabisa mechi yetu ya fainali tunakwenda kucheza uwanjani kwao.
Asante sana. Yes, huyo ni kocha Hassan Banyai anasema shughuli na wao wanakwenda kuimalizia kule kule Mwadui Complex, na wenyewe Mwadui wanasema wanakwenda kumalizia shughuli nyumbani kwao Mwadui Complex. Boniface Wambura yeye ni CEO wa bodi ya ligi, atuambie tayari mechi za mkondo wa kwanza za playoff zimechezwa, na tarehe 8 ni marudiano. Kwanza tuambie tathmini yake katika playoff za mechi hizi za kwanza, na je, mipango ikoje kuelekea mechi za tarehe 8? Boniface Wambura, nani amkaribishe mwenzie Geita, mimi au wewe?
Wewe unikaribisha mimi.
Karibu sana Geita. Tumeshuhudia mechi hii ya hapa Geita, lakini pia kule kule Mwanza. Tathmini ya bodi ya ligi kwa mechi hii za mkondo wa kwanza ni ipi?
Ya, tathmini ya kwanza ni ya matokeo. Matokeo yametupa picha kwamba uamuzi wa kuweka playoff ulikuwa ni sahihi. Kwa maana ni ngumu kutofautisha timu gani ni Premier League na timu gani First Division. Kwa hiyo uamuzi ile tunaamini ulikuwa ni sahihi. Lakini sasa tunasubiri mechi za tarehe 8 ndizo zitakazoamua sasa au zitakazotenganisha timu hizo mbili kati ya Pamba na Kagera Sugar, hali kadhalika Mwadui na Geita Gold.
Maandalizi ya bodi yakoje kuelekea mechi hizo? Ni muhimu kabisa, zinaamua mustakabali wa watu kwenda TPL ama kusalia FDL.
Ya maandalizi yako vizuri. Cha kwanza tulichofanya uamuzi ambao kidogo ingawa ulileta tashwishi ni kwamba tuliomba mechi ziwe live kupitia official broadcaster wa Tanzania Premier League. Hilo tumelifanikisha. Nia yetu hasa ni kuona kwamba kila mtu aone nini kinatokea uwanjani. Lakini vile vile ni kujaribu kupromote ligi daraja la kwanza, kwa sababu kumbuka hiyo playoff inahusisha timu za ligi daraja la kwanza na timu za Premier League. Hii inatuweka katika mazingira ambayo hata hao sponsors tunao negotiate nao, tunaowatafuta, tunajaribu kuwaonyesha kitu gani kiko hasa kwenye First Division, kwa sababu tumekuwa na changamoto kubwa sana ya kupata wadhamini kwenye ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo tunaamini hii ni moja ya hatua ya kuipromote ligi daraja la kwanza. Inshallah wakati mwingine tutakuwa na wadhamini kwenye ligi daraja la kwanza.
Asante sana Boniface Wambura. Huyo ni CEO wa bodi ya ligi akizungumza na yeye kuhusiana na tathmini yake kwa mechi hizi za playoff. Na sasa nakwenda kuzungumza na mwenye mkoa wake, mwenyeji wetu hapa Geita. Mhandisi, habari za wakati huu?
Nzuri, nashukuru sana.
Mambo yanasemaje?
Mambo Geita ni shwari kabisa.
Ndio.
Ndio.
Umeshuhudia vijana wako wakishuka dimbani leo hii na matokeo ni bila bila, unayapokeaje matokeo haya?
Ya, vijana wetu wamejitahidi. Kwa mtu yote aliyekuwa akiangalia kwa umakini mpira huu ni kwamba timu yetu yawezekana ilipata mshtuko kidogo, sababu inacheza na timu ambayo toka daraja la kwanza, lakini inacheza ligi kuu, lakini vijana wamejitahidi sana. Mashambulizi yao yalikuwa ni makubwa, ni matatizo madogo madogo tu ya utulivu na pasi za chini chini, lakini Geita Gold naamini mechi inayokuja watakuwa washindi.
Mnajipangaje kama mkoa kuelekea Shinyanga, kuelekea kwenye mechi yenu ya mwisho, mechi ya muhimu, mechi ya maamuzi pale Mwadui Complex?
Mimi nawaambia wachezaji wakae, wajipange kisaikolojia, wajiamini, wasikie mafunzo na mbinu chache watakazopata kwa walimu wao. Mimi kama mkuu wa mkoa ninawaandalia mapokezi ya kishujaa kabisa, watarajie kupata donge nono kwa ushindi. Kwa hiyo kipindi hiki wafanye mazoezi, wajiandae kisaikolojia, kila kitu, mkoa tunawasubiri.
Asante sana mhandisi, na kila la heri na hongera pia.
Nashukuru sana.
Bana wachezaji wa Geita, taarifa ziwafikie tu kwamba kuna donge nono kutoka kwa ofisi ya mkuu wa mkoa endapo mtafanikiwa kuing'oa Mwadui na kutinga ligi kuu. Na sasa hebu tuzungumze na mmoja kati ya waandishi nguli kabisa hapa nchini Tanzania kwa habari za michezo, ambaye yeye makazi yake ni hapa mkoani Geita. Atupe tathmini yake tu kwa kile ambacho amekishuhudia kwenye uwanja hapa Nyankumbu na nini anatarajia kwenye mechi ya mwisho ya marudiano. David Azaria, tuambie, dakika 90 zimekamilika, unazizungumziaje?
Ni dakika 90 ambazo zimekuwa ni nzuri zaidi kwa maana ya timu zote zimecheza mpira mzuri, lakini kikubwa ni kwamba mimi ni mwanageita, kumbuka hilo. Lakini kwenye uandishi pia unajua nimetoka kidogo, niko sasa kwenye masuala ya kisiasa, ni katibu wa siasa na uenezi wa CCM mkoa huu wa Geita. Kwa hiyo ni mdau mkubwa wa masuala ya michezo, lakini kwenye laini yetu tunazungumzia haya. Lakini niseme tu kwamba kilichotunyima ushindi sisi kama wanageita ni kwa sababu tu naamini ni uzoefu, kwamba ukizingatia kwamba timu yetu ilikuwa iko ligi daraja la kwanza, lakini Mwadui wametoka kupambana na timu kubwa kama Simba, Azam, Yanga na mechi zingine wamepata ushindi, mechi zingine wamepata sare. Sasa kuja kupambana hapa nadhani ile tension tu ya wachezaji, lakini naamini katika mchezo wa marejeano kule Mwadui Maganzo mkoani Shinyanga tutaibuka na ushindi. Kama leo ameshindwa kutufunga hapa, manake ni kwamba sisi kule tunakwenda kupambana na kuhakikisha kwamba tunashinda. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Ahmed Ali wanasema kama ipo ipo tu. Mwadui ni kama ndio hivyo walikuwa wanaondoka ligi kuu soka Tanzania bara, lakini sisi maana yake tumepata nafasi hiyo. Kwa hiyo mimi naamini hii ni zamu ya wanageita. Kwa hiyo naamini Geita Gold itapata matokeo mazuri katika mchezo wa marudiano, na mwisho wa siku nasi Geita, kwani Mungu ametunyima nini? Kila kitu tunacho, dhahabu tunayo, viongozi wazuri tunayo, Kwa nini tushindwe kupata timu ya kwenda ligi kuu?
Kwa nini tushindwe kupata timu ya kwenda ligi kuu? Hivyo ndivyo ambavyo wanasema wana Geita, na wanaamini kabisa safari hii ni zamu yao kuelekea ligi kuu soka Tanzania bara. Basi kutoka hapa uwanja wa sekondari ya Nyankumbu, mimi naitwa Ahmed Ali, na moja kwa moja nirejee kwako Pasco Kabombe kwa ajili ya kutamatisha matangazo haya.
Nimekupata vizuri sana Ahmed Ali pamoja na wote ambao wamezungumza hapo. Takwimu kwa dakika 90 zote mashuti Ni moja tulipigwa na Geita, yalokwenda nje ni 6-3, ya kona ikiwa ni 6-6 wakilingana hapo. Faul Mwadui akicheza 20, Geita akicheza 7 peke yake. Kuotea ni mara 3 kwa mara 6 kwa Mwadui. Kadi zimetoka 3 za njano kwa Mwadui peke yao, hakuna kadi nyekundu. Geita wakimiliki kwa 70% wakiwachezea nusu uwanja Mwadui walopata 30% ya kumiliki mpira kwa dakika zote 90, 70 kwa 30, lakini bado watu wameshindwa kuona nyavu. Ndio hivyo, wakati mwingine mambo yanakuwa hivyo. Na kutoka kwenye uwanja wa Nyankumbu mkoani Geita, mimi ni Pascal Kabombe pamoja na crew nzima ambao tulikuwa hapa tangu jana masekeseke mpaka leo kabumbu likimalizika. Mkuu wa msafara James Ngazi akihakikisha mambo yanakwenda sawa sawa. Mimi ni ndugu yako Mtanzania na mwenzako mwana Afrika Mashariki Pascal Kabombe. Geita Gold FC 0 Mwadui 0.